Movie inaanza, mwamba anataka kumpima mpenzi wake anayetaka kumuoa kama kweli anampenda kwa kumnyang'anya gari aliyomkabidhi ili kujua alimpendea pesa au la. Mrembo anataka kufungua mlango wa gari akazuiliwa, akaambiwa, dada samahani, huwezi kuingia kwenye gari. Akamuuliza, unazungumza kitu gani? Akamwambia mchumba wako amekabidhi kadi ya gari ya benki. Akamwambia hebu acha utani. Mrembo akamwambia huu sio utani. Akamwambia mbona mchumba wangu hajaniambia chochote juu ya hili? Akamwambia mimi sijui, unachotakiwa kunikabidhi funguo ya gari. Mrembo akamwambia sikupi funguo ya gari. Akazuiwa kuingia, akaambiwa kama unataka kuthibitisha unaweza ukamuuliza mchumba wako, yuko pale kwenye kona na utaweza kujua hii hoda imetoka wapi. Mchumba wake Jose Daniel akawafuata piga gita na kuambia akisema ndiyo nimekubali, ndipo mtatupigia wimbo. Vipi kama akikataa? Akamwambia hawezi kukataa. Mpiga gitaa akamwambia nimekuelewa mkuu, na wewe utafungua hiyo baruti kama akikubali. Sawa bosi, na kwenda kujificha. Mrembo huko anamwambia ukiwa ni utani utajutia hiki unachokifanya, hivyo kuwa makini. Akafunga gari na kumfuata mchumba wake, akamwambia mpenzi, naomba uniambie kinachoendelea na kwa nini msaidizi wako amesema nimpatie funguo ya gari. Akamwambia kipenzi, kuna kitu nataka nikwambie. Sijali chochote unachotaka kuniambia, nataka kujua kwa nini gari limezuiliwa. Akamwambia kipenzi, hilo naomba tuzungumzie baadaye, naomba nikuombe kitu. Akatoa pete mfukoni na kupiga goti tena na kumwambia, je, uko tayari kuolewa na mimi? Mrembo akaangalia pembeni na kumwambia tunazungumzia gari, halafu wewe unakuja na proposal ya kishenzi. Mwamba akashangaa na kumuuliza kwani nimefanya makosa? Akamuuliza hebu niambie ukweli, je, mna matatizo ya kipesa kwenye kampuni yako? Mwamba akasimama na kumwambia hapana. Je, gari lina umuhimu sana kuliko proposal yangu? Akamwambia kwa hiyo baada ya kufeli kwenye kampuni yako ndio umeona unichumbie? Akamwambia kuna wakati mbaya na wakati mzuri, lakini hiyo sio sababu ya kushindwa kunipenda. Waimbaji wakaja, kubali ni kuoe, kubali ni kuoe. Akamwambia inatosha, tutazungumza nyumbani. Akamwambia mpenzi, tutakuwa tujaelewana tu. Mpenzi wake akamwambia sitaki kuwa sehemu ya maigizo yenu, na kuamua kuondoka zake. Alipomkaribia msaidizi akasimama na kumwangalia na kuondoka zake. Msaidizi akamfuata na kumwambia Daniel, nilikwambia wazo ulilotaka sio zuri. Akamwambia sikutegemea kama angekuwa mkali namna hii, kama utataka naweza nikaongea naye, naomba usimfuate. Mpenzi wake akaingia kwenye gari na kuondoka, akiwaacha mpenzi wake na msaidizi wake wakimwangalia tu. Ujua anaondoka akiamini ni kweli. Akamwambia nahitaji aamini hivyo. Kwa nini sasa? Akamjibu nina mpango. Mpiga gita akamgusa na kumuuliza nani sasa atanilipa pesa yangu? Msaidizi akatoa pesa na kumshukuru. Mpiga gita naye akamshukuru na kuondoka zake. Daniel akachukua simu na kumpigia rafiki yake na kumwambia, Po, naomba msaada wako sasa hivi kama utaweza.
Akamuuliza, kwani kuna tatizo?
Akamwambia ndiyo, nataka unifanyie kazi yangu.
Kazi gani?
Naomba uje nyumbani kwangu nitakwambia.
Mara ya mwisho ulisema ni msaada wangu wa mwisho.
Akamwambia ni kweli, ila naomba unisaidie tena. Akamwambia njoo ukiwa umevalia suti, kuna ishu ya muhimu sana. Alipomaliza kuongea, msaidizi wake akamuuliza unataka kufanya nini? Bosi wake akamwambia utaona tu, na kumwambia nifuate. Msaidizi akawa anamfuata bosi wake. Akiwa nyumbani, mchumba wake Daniel akawa amechanganyikiwa, haelewi alichoambiwa na mpenzi wake. Mara akasikia mtu anaingia getini, ikabidi arudi ili kujua ni nani anayeingia. Kumbe alikuwa mchumba wake Daniel na msaidizi wake. Mchumba wake akamwambia naomba uniambie kwa ufupi ni kitu gani kinachoendelea hivi sasa. Akamwambia niliwekeza sehemu sio sahihi ikapelekea kupata hasara na nimeshindwa kulipa hela niliyokopa. Ina maana umefilisika? Akamwambia ndiyo, huwezi kumiliki gari na kadi yako ya matumizi kwa maana ishafungwa. Mrembo akasema itakuwaje sasa? Ni kweli unayoongea? Ndiyo, na kuanzia sasa hautaweza kufanya kazi kwenye kampuni. Akamwambia niambie sasa nini tutafanya sasa? Kuwekeza kwenye kampuni ni risk, lakini haijalishi. Akamwambia na kuahidi muda sio mrefu kila kitu kitakuwa sawa kwenye kampuni. Mpenzi wake akachoka, mara kengele ya geti ikalia. Bosi akamwambia Arianda, naomba umfungulie geti, atakuwa Mr. Paul. Mpenzi wake akamwambia na huyo Paul ni nani? Mbona simjui? Akamwambia Paul nimemwomba aje kunisaidia kwenye hili. Mara Paul akawa anaingia huku akiangalia nyumba vizuri. Daniel akawa anamkaribisha. Paul akawa anaendelea kuitazama ile nyumba vizuri. Daniel akamsalimia Paul, how are you? Na kumwambia asante sana kwa kuja. Paul anazidi kuiangalia ile nyumba. Hii ndio nyumba itakayokuwa yako kama ukiamua kunisaidia. Paul akasema ni nyumba nzuri. Mpenzi wake akamuuliza una maana gani? Akamwambia nimemwomba Paul aniazime pesa na tumebadilishana kwa nyumba. Nini? Ndio hivyo, sina cha kufanya. Akamwambia haya yote ni kwa sababu yako, kwa sababu ya maamuzi yako mabovu. Utawajibika kwa sababu kufikiria ya mbele. Mrembo akasema siwezi kukaa hapa, nahitaji nipate hewa. Kachanganyikiwa, haelewi kinachoendelea na kuingia ndani. Paul akamuuliza Danieli, hebu niambie kitu gani kinaendelea? Akamwambia nilitaka kujua kama mpenzi wangu atakubali kuwa na mimi hata kama sitokuwa na pesa. Paul akachoka, lakini kumbuka unakwenda kufunga naye ndoa, sasa kwa nini unafanya haya yote? Akamwambia nafikiri ndoa ni Dirisha. Paul akamwambia nafikiri umechanganyikiwa. Daniel akamwambia kama utafanya kazi yako vizuri nitakulipa pesa nyingi tu. Akamwambia sawa, ila sitaki uniite tena kwa lolote lile. Akamjibu sawa. Mara Paul akapigiwa simu, alipoitoa na kuiangalia akamwambia naomba niondoke. Unaenda wapi? Akamwambia naenda kwenye interview, nami nataka nitoboe. Wakamwangalia, akamwambia samani lakini tutawasiliana, naomba niwaache. Daniel akamwambia unaweza kwenda. Paul akaamua kuondoka. Msaidizi wake akamwambia bosi, kama uhitaji tena msaada wangu naomba niondoke. Akamwambia hapana, usiondoke, kuna kitu nataka niongee na wewe. Msaidizi wake akamwambia kitu ulichokifanya umekosea, kwa hiyo unanielekeza kitu cha kufanya, si ndio? Hapana. Je, moyo wako ndio uliokuambia? Akamwambia nimechanganyikiwa. Msaidizi alienda akamwangalia na kumuuliza, je, unampenda kweli? Daniel akamwambia hata sijui, nimetumia muda wangu mwingi sana kutafuta mtu anayenipenda kweli, na sasa naogopa kukosea kuchagua nimpendaye. Msaidizi wake akamwambia kuna wakati huwezi kutafuta upendo wa kweli kwa kuangalia tu, upendo unatoka ndani. Akamuuliza una maana gani? Unapoamua kutafuta kupendaye hupaswi sipaswi nini? Hebu niambie. Akamwambia unapaswa kutambua nani anakupenda kweli. Akamuuliza je, wewe unanipenda kweli? Kwa nini unaniuliza swali hilo wakati mimi ndo nakuuliza? Je, nimekosea kukuuliza? Naomba unijibu. Akamwambia ulipaswa kulijua hilo. Akamwambia bado sijaelewa nini kilitokea. Akamwambia achana na mambo yaliyopita, kuna wakati najiuliza kwa nini tusirudiane. Naomba acha kuongelea hilo swala, naomba niondoke. Arianda akamwacha bosi wake na kuamua kuondoka, huku Daniel akiwa anamwangalia Arianda nahisi hawa waliwahi kuwa wapenzi. Hebu ngoja tuone mwisho wa movie. Kesho yake asubuhi Mr. Paul akaja na gari mpaka anapoishi mpenzi wake Daniel. Akashuka kwenye gari huku ashikilia document na kuingia kwenye nyumba anayoishi mpenzi wake Daniel. Alipofika mlangoni akajiweka sawa na kutaka kugonga mlango. Akamsalimia good morning, akamjibu good morning Miss Maris, samahani kwa kilichotokea jana na kuacha kama vile, usijali. Akamwambia bosi Daniel bado hajafika, nitamsubiri, usijali, ingia ndani. Je, ungependa chochote nikuandalie? Naomba glasi moja ya maji. Akamwambia usijali, unaweza kuingia. Mr. Paul akaingia, Miss Maris akarudishia mlango na yeye akaingia ndani. Alipofika ndani Mr. Paul akawa anaiangalia ile nyumba. Maris akamletea maji na kumwambia, ila Daniel hajawahi kuniambia chochote kuhusu wewe, mimi ni mgeni kwenye huu mji. Akamwambia ila sijawahi kuona kabisa kwenye kampuni. Akamwambia asante kwa maji. Akamuuliza biashara gani unafanya? Akamwambia mimi nafanya transit, nafikiri kuna vitu ulikuwa unatuagizia. Akamwambia ndio. Akamwambia nashukuru kukutana na mtu kama wewe, hata mimi nafurahi pia. Akachukua mkono wake na kuubusu. Maris akawa kama hajaelewa kwa nini kampiga kisi. Akamwambia kama kuna kitu chochote ungependa nikusaidie unaweza kuniambia tu, natamani ningejua nini kimemtokea Daniel, hata sijui nifanyeje. Akamwambia najua ufanye nini, naomba tutoke ukapoteze mawazo na mimi, naomba nifikirie mara mbili. Akamwambia mimi na Daniel ni marafiki, kwa hiyo hakuna baya litakalotokea. Maris akamwambia uko sawa, je, tutatoka saa ngapi? Tungeenda sasa hivi tu. Basi sawa, tunaweza kwenda, ila naomba tutumie gari yako kwa sababu benki wameshachukua gari yangu. Paul akachukua simu yake na kumwambia usijali, ngoja nimpigie msaidizi wangu atuletee gari. Akamwambia samani, na kutoka nje na kumpigia host Daniel na kumwambia mchumba wako amekubali kutoka na mimi, kwa hiyo natoka naye, nitakupatia majibu. Daniel akamwambia fanya kama nilivyokuagiza. Paul akamuuliza je, nitoke naye kweli? Akamwambia ndiyo, basi tutumie gari. Paul akachoka maana anaingia kwenye majaribu. Alipoingia akamwambia gari liko njiani, nafikiri hili ni wazo zuri sana. Akampa mkono na kutoka na mchumba bosi wake kwa ajili ya kutekeleza alichoagizwa. Daniel anafanya jambo kama bado ana wasiwasi na mpango wake. Arianda akamuuliza uko sawa? Akageuka na kumwambia ndiyo. Arianda akamwambia unaonekana kama hauko sawa, na kuamua kumsogelea. Nitakuwa sawa tu, itakuwaje mpango wako ukifeli? Nitakuwa nimekosea tena. Arianda akamwonea huruma bosi wake. Natamani siku zingerudi nyuma, haina maana yoyote, maana yashapita. Je, ingekuwaje kama ungekuja na kufungua mlango na kunipatia ile zawadi japo ni ya kawaida? Miaka 5 iliyopita kabla ya kuachana, Boss Daniel ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Arianda aliandaa zawadi japo ilikuwa ndogo. Ofisini Daniel yuko na mchumba mwingine ambaye ni Maris, ambaye anaamini ni chaguo lake. Arianda akaamua kusogelea mlango na kuufungua. Akashangaa kuona Daniel akimkumbatia Maris. Daniel alipomuona Arianda akashika mdomo wa kuamini kama alikuwa anachezewa na kuamua kurudishia mlango. Boss Daniel ikabidi aendelee kupeana utamu na mchumba wake mpya. Arianda akawa anaumia na kuamua kutupa ile zawadi kwenye dustbin ya uchafu. Kiukweli Arianda aliumia sana kwa kuwa alimpenda sana Daniel ambaye ni bosi wake. Akamwambia sitaki kukumbuka, ulimchagua Maris. Akamwambia niambie kitu, ina maana umenisahau kabisa? Akamwambia siwezi jibu hilo swali. Kwa nini? Kwa sababu haina maana yoyote. Vipi ikiwa na maana? Ose Daniel, mimi nilikuwa nafasi ya pili kwako na mimi silihitaji hilo. Hapana, ninachokiona leo sijawahi kukiona huko nyuma. Wewe si upo na Maris? Ndiyo, lakini lengo langu ni kupata mtu sahihi. Hapo mwanzo Maris nilihisi ndiyo chaguo langu. Kwa hiyo sasa hivi unafikiria nini? Akachukua mkono wa Arianda na kuupeleka paka kwenye moyo wake na kumuuliza, moyo wangu unakwambia nini? Akamwambia Ose Daniel, ulinichukia sana, sitaki kuumia tena. Akamwambia nisamee, naomba kama kuna nafasi yote kwenye moyo wako naomba unipokee. Nafasi ipo. Akamwangalia kisha na kurudi kukaa na kuendelea.
Na kazi. Daniel akawa kama kapata ahueni kidogo na kuamua kuondoka. Huko upande wa pili kuna mrembo kaja na gari mpaka nyumbani kwa Maris, akawasalimia na kumwambia funguo yako ya gari mkuu. Akaichukua na kumwambia asante. Akamwambia Maris, tunaweza kwenda sasa, asante sana. Mr. Paul akaenda kwenye gari na kumfungulia mlango. Maris akaingia kwenye gari. Mr. Paul akarudishia, kisha akarudi upande wa pili wa dereva na yeye kuingia kwa ajili ya safari. Wakaondoka wakimwacha msaidizi akirudishia geti. Njiani kwenye gari wakawa wanakula mziki wa Mbosso, power power naishiwa power. Mr. Paul akapaki gari pembeni na kumuuliza Maris, je, ungehitaji pombe ikutoe mawazo? Ndiyo, ila nipe pombe kali nipate vibe kwa haraka. Akamwambia nina whisky hiyo hiyo, lakini sina glasi, ngoja nikanunue. Usiende, nipe hivyo hivyo bila glasi. Kama namuona mwanangu mwenyewe Lulu Gambe anavogigida. Paul anashangaa, chukua na wewe ushtue. Paul na yeye akanywa kidogo, japo sio mlevi. Akampatia kizibo, nafikiri itakupa vibe na wewe. Akamwambia kiukweli kanichanganya sana. Nani tena? Host Daniel. Kwa nini kakuchanganya? Ni mwanaume ambaye sijamjua vizuri. Paul akawa anafikiria. Lulu Gambe akamwambia, naomba niongeze pombe kama hautojali, lakini kufilisika ni kawaida tu, sina uhakika na hilo, ila sitaki kupoteza muda katika maisha yangu. Paul akamwambia ni kweli. Akamwambia natamani ungekuwa wangu. Daniel, je, wewe ni chaguo sahihi kwangu? Je, ukija kugundua mimi sio chaguo sahihi? Akamwambia ndio, nampenda, lakini siwezi kuendelea kuwa naye. Paul ikabidi ampatie tena whisky ili kichwa kimkae vizuri. Lulu Gambe akawa anafungua kizibo cha whisky na kuanza kunywa. Anaonekana na stress sana mpaka Paul anamshangaa. Akashusha gambe kisha akamkabidhi na Paul ili naye anywe. Paul naye akanywa kidogo asije akalewa akatia aibu na kazi ikashindwa kufanyika. Huko ofisini, Daniel anatoka ofisini kwake na kumfuata msaidizi wake, huku mkononi akiwa amebeba zawadi ambayo Alianda alimletea miaka 5 iliyopita na kuitupa kwenye dustbin. Alianda akashangaa kumwona na ile zawadi na kumuuliza, inawezekanaje hii zawadi niliyoitupa unayo mpaka sasa? Najua uliitupa, sasa kwa nini bado uko nayo? Kwa sababu na hisia na wewe, lakini una mchumba na mnaenda kufunga ndoa. Kiukweli siendi kumuoa, na kama utanipa nafasi na kuahidi sitokuumiza kama mwanzo. Akamwambia penzi letu sidhani kama litadumu. Kwa nini? Unapaswa uniamini. Akamwambia naogopa, kiukweli naogopa sana, uliniumiza moyo wangu na kuahidi sitokuumiza tena Alianda. Alianda akamwambia kwanza malizana na Maris, nitamalizana naye endapo utanipatia hiyo nafasi. Wakabaki wanaangaliana na kuamua kuondoka, huku Maris anaendelea kugigida tu pombe mpaka ikakaribia kuisha. Akamkabidhi chupa na kumwambia inatosha kuzungumzia masuala yangu. Akamuuliza upo single, umeoa au mmetarakiana? Akamjibu niko single. Maris akamwangalia usoni na kumwambia unanidanganya. Hapana, sijapata mtu sahihi. Hii ndiyo njia sahihi ya kupata umpendaye. Nashukuru, ila bado nasubiri. Maris akamwambia kiukweli king'ora cha Ambres kishaanza kupiga kelele na njia ishaanza kuteleza kweli. Maris akamsogelea na kumpiga denda na kumwambia nafikiri hamna tatizo. Paul kama anaogopa vile. Maris akataka kumpiga denda tena, akamwambia subiri kwanza, simu inaita. Akapokea. Host Daniel akamuuliza uko bize? Hapana. Basi naomba uje ofisini. Sawa, nakuja. Akakata simu na kumwambia ni Host Daniel anataka kuzungumza na mimi. Achana naye, ni jambo muhimu. Sawa, baada ya mazungumzo mimi na wewe nahitaji tuzungumze. Mr. Paul ikabidi awashe gari ili waende ofisini kwa Host Daniel. Maris akamwangalia kwa macho ya kutaka, huku Daniel anashuka ofisini kuelekea chini. Mr. Paul na mchumba wake Maris nao wanaingia na gari katika ofisi ya Jose Daniel. Jose Daniel anawaangalia huku akishusha pumzi. Maris anamwambia Paul, naenda kumchana live kuwa simtaki kwa sababu anastahili. Paul anamsisitiza usimwambie, sio vizuri. Walipofungua mlango na kuingia ndani, Daniel akamuuliza mpenzi wake, mbona umelewa sana? Akamwambia ndiyo, nimekunywa kwa sababu umenifanya niwe na stress. Kwa nini hutaki kuishi kwenye ile nyumba hata kama huna gari wala kadi ya benki? Nilikuwa navyo, kwa sasa sina, ila nataka nivirudishe vyote kwako. Je, umekunywa na rafiki yangu? Marisa akasema ndiyo, kwa sababu huyu ni mwanaume wa kweli. Arianda akatokea ndani na document. Marisa alipomwona akamuuliza unataka nini wewe? Naomba usimkaripie hivyo. Oh, naona wewe na msaidizi wako ambaye alikuwa anakupenda kitambo. Arianda akamwambia naomba nije wakati mwingine. Akamwambia msaidizi usiondoke, najua unampenda Host Daniel, unaweza ukawa naye tu, mimi simtaki tena. Arianda akamwambia utakuwa unakosea. Ndiyo, nimekosea kumchagua huyu mwanaume. Daniel, nakuacha, siwezi kuwa na wewe tena na naomba usinitafute. Akamuuliza umemaliza? Maris akamwambia Paul, unaweza kumwambia kitu, mimi na wewe tumekisiana sana leo. Paul akawa anaogopa kusema, kwa hiyo ni wa Mapenzi. Paul akaitikia kwa kichwa, akamwambia kwa heri. Paul akawa anamkokota Marisa. Daniel akachoka, akajua kabisa Maris alimpendea pesa tu. Akamwambia Arianda nifuate. Akamshika mkono na kuelekea Paul na Maris walipo. Akamwambia Paul, nipatie funguo ya gari yangu. Paul akawa mpole, ikabidi amkabidhi tu funguo. Daniel akaichukua na kuiweka. Akamuuliza kwa nini unampatia funguo? Kwa sababu sijapoteza chochote. Na kumwambia Maris, unaonekana unaogopa sana kupoteza maisha mazuri. Akamuuliza kwa nini umenifanyia hivi? Sasa unaweza ukaenda na kuingia ndani. Maris akawa elewi ni mchezo gani huu. Naona hata pombe kichwani zitakuwa zimekata. Paul akamwambia Osi Daniel, subiri kwanza. Daniel akufungua geti. Maris akamfuata Paul na kumuuliza, niambie ukweli, wewe ni nani? Sikiliza, mimi ni muigizaji, ameniajiri nifanye kazi, najua haiwezekani kwenda kwa miguu. Akamtia kibao, akamwambia usirudie tena huo upuuzi na kuondoka zake. Huku Daniel anambembeleza Arianda, anamwambia usiseme chochote Daniel, unaweza kunipatia nafasi. Huku Paul anagonga geti tu. Daniel akamfungulia geti. Arianda akamwambia labda ukimalizana kabisa na Maris, na kumpatia document ya saini, huku akawa anamwangalia. Paul akamwambia utanipa mara mbili kwa kunipiga kibao. Daniel akageuka na kumwambia ina maana kujiandaa kwa kibao. Akaendelea kusaini document na kumrudishia Arianda. Arianda akaondoka na kuacha Paul na Daniel. Paul akamwambia nipatie pesa yangu, nipatie. Daniel akaingiza mkono kwenye mfuko wa koti na kugundua hana pesa. Akajisearch kwengine lakini pia kuona pesa na kumwambia nitakutumia. Paul akasema sawa, utanitumia akaunti namba yako, na kuondoka na kumwacha Paul akiugulia kibao alichopigwa na Morris. Baada ya siku kadhaa, Daniel akiwa ofisini akawa anawaza cha kufanya na kuamua kumwita Arianda. Arianda akamwambia nakuja. Daniel akageuka na kushusha pumzi. Arianda akamwambia nimekuja mkuu. Daniel akakaa kimya kidogo, kisha akageuka na ua na kumkabidhi Arianda. Akamuuliza hiki ni nini? Ni ua kwa ajili yako. Akamwambia samahani na kazi nyingi za kufanya, subiri kwanza, usiende tafadhali, nakuomba usinikatae, nitaumia sana. Arianda akawa kama staki nataka, kama hutojali naomba tuwe hata marafiki. Akamwambia nimegundua kwa sasa unanijali, ni kweli unachosema ni sahihi, lakini itabidi ufanye kitu nijue jinsi gani unanipenda. Oh, kumbe ni hivyo. Arianda akamsogelea na kuanza kupata denda taratibu na kurudi nyuma, wakawa wanaangaliana na kumwambia nitakupa nafasi ya mwisho Osadani, natumai hutoniumiza tena. Akamwambia nashukuru sana, naenda kufanya uwe mwanamke mwenye furaha kwenye hii dunia, na kuahidi wewe ndio utakuwa umefunga ukurasa wangu wa mapenzi. Arianda akamfuata na kumkumbatia, kisha akapeleka lipsi zake kwa Daniel na kuanza kunywa maji ya baraka. Wakati huo Maris alikuja kuomba msamaha, anakuta moto ushaanza kupelekwa mdomoni kabla ya kushuka chini. Baada ya kuona hivyo, Maris akajua hapa sina changu tena na kuamua kuondoka. Mapenzi ya Daniel na Arianda yakaanza upya, na huo ndio mwisho wa hii movie inaitwa Dolce Mucho Dara Vida. Ila nimekuwekea linki hapo chini kama ukitaka kuangalia hii movie kwa lugha ya Kispanyola. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare na comment channel yetu ya African Flix. Pia unaweza kutufollow TikTok kwa jina la African Flix _recap.